Gavana wa kaunti ya Homabay amekuwa akipitapita kote nchini kwenye mikutano ya Linda Ground akituambia eti kwamba baba aliwaacha kwa serikali ya William Ruto, akitueleza kwamba hawawezi wakafanya kazi na Wamunyoro, watafanya kazi na William Ruto. Amekuwa akiwatusi na kuchochea wananchi kuwachukia Sifuna, James Orengo na viongozi wa timu Linda Mwananchi, huku kwa kaunti yake ya Homabay yeye kama governor ikiendelea kuoza. Ninazungumza nini? Wauguzi au ukipenda nurses katika kaunti ya Homabay wameenda kwenye mgomo, na watu ambao wanaathirika kipindi ambapo wauguzi wameenda kwenye mgomo ni wananchi wale ambao ni wagonjwa. Kaunti nzima wauguzi wameenda kwenye mgomo kwa sababu ya uongozi mbaya wa Gladys Wanga. Kumbuka kwamba hivi majuzi aliyekuwa naibu wake wa gavana Bwana Joseph Oyugi Magwanga aliweza kujiuzulu, aliresign kutokana na utepetevu wake Gladys Wanga. Lakini the same Wanga amekuwa akituambia jinsi ambavyo Sifuna ni mbaya, amekuwa akituambia jinsi ambavyo Orengo ni mbaya, amekuwa akitueleza jinsi ambavyo Ruto ni mzuri. Ama kweli ukitembea na mtu ambaye hafanyi kazi, na wewe utamalizia kutofanya kazi.
Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Nurses ma Homabay County ochako ng'anyo margi ayanga kaluwore ni sirkal mar county ma Homabay orem chopo e winjruok kata e tim winjruok ma wasebedo kodgi chien kacha. Achiel kuom gigo momiyo wang'anyo kawuono en chorowa e lemo kata miluongo ni promotion. Wan gi nurses 220 ma nyaka sani county or sirikal county ma Homabay odagi tero e lemo kata e ngas mamalo. Ne wawinjore e ng'anyo mane wabedogo higa mokadho ni e financial year marumo dwe mar auchiel higani ne gidhi ndiko nurses 100. Odong' dweche 3 kende wadwa neno advertisement. To mogik ma ka ok gitimo to be kik gilek ni wabiro bedo kodgi e mesa ni wago mbaka en ni nyaka gichul salary arrears and gratuity ne nurses. Moko kuomgi osebudho nyaka higni 4 kapok ochulgi. Wakono ni release this money, pay them mondo mi eka uluongwa wago mbaka.
Gladys Wanga ameacha kuwafanyia wananchi wa Homabay kazi. Sasa hivi ni siasa anapanga. Ndio huyo anapanga jinsi ambavyo ni nani ambaye atakuwa mbunge wa Suna East, ni nani ambaye atakuwa mbunge wa hapa, ni nani ambaye atakuwa mbunge wa hapa. Hata ameelekea mpaka ni nani ambaye atakuwa mbunge wa Kisumu. Anapanga mambo ya uchaguzi ujao, lakini wananchi ambao waliweza kumwajiri hataki kuwafanyia kazi. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, Gladys Wanga amekuwa akijificha nyuma ya koti ya Raila Odinga na nyuma ya chama cha ODM ili kuchaguliwa. Sio eti kwamba yeye ni mfanyakazi, si eti kwamba anawafanyia wananchi kazi, hapana, ila chama kimekuwa kikimficha. Kipindi ambapo nitakuambia kwamba 2027 mambo hayatakuwa jinsi ambavyo yamekuwa kutoka miaka ya hapo nyuma 2013, 2017, 2022, mahala ambapo viongozi walikuwa wanajificha nyuma ya koti ya Raila Odinga ili kuchaguliwa. Walikuwa wanasubiri baba aweze kubeba mikono yao juu na kusema kwamba mtu fulani tosha. This time round kazi yao ndio itaenda kufanya wananchi wawachague tena. Wanga, Junet Mohamed, Oburu Odinga wamekuwa wakisema kwamba Orengo asichaguliwe kama gavana wa kaunti ya Siaya. Wanga mwenye wamekuwa wakichochea kwamba Orengo asichaguliwe, yeye kwa kaunti yake wananchi wameandamana. Yeye kwa kaunti yake wauguzi kuniradhi wameandamana na wamegoma, hawaendi kazi. Na kama unataka kuleta crisis kwa kaunti, kosa kuwalipa wauguzi pesa. Na ukitaka kuleta tatizo kwenye kaunti, wacha wauguzi wagome, wasionekane kazini, basi mambo yatakuwa magumu. Huduma za kiafya kwenye mahospitali zitasimama. Kwa hivyo katika kanda hii naomba niweze kukueleza sababu ambazo zimefanya ndugu zetu, dada zetu kutoka Homabay wamegoma, hawataki kuenda kazini, ambao ndugu zetu, dada zetu ambao ni wauguzi. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali like video, bonyeza kengele, alafu sambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi viwili vitatu, tafadhali ninakuomba. Karibu tusonge mbele. Sasa wananchi hawa ama ukipenda wauguzi hawa kutoka kaunti ya Homabay wamegoma kutokana na mchanganyiko wa madai ya kikazi ambayo wanasema kwamba hayajaweza kutatuliwa na hali duni za ajira. Sababu kuu za mgomo namba moja, kama ulikuwa makini na kama wewe ni ndugu zetu kutoka Luo Nyanza, umesikia wakisema kwamba wengine hawajawahi pandishwa vyeo. Unajua ni jambo la kusikitisha na ni jambo la kuvunja moyo. Unapata kwamba uko kazi, unajisatiti, kale kamshahara kako ambako unapata unagawa kwa familia, unajenga, alafu kengine unalipa kama school fees ili kuweza kuongeza masomo, ili kuongeza kisomo. Lakini sasa unasikia uchungu kipindi ambapo kisomo chako ambacho ulistruggle kukilipia, unapata kwamba viongozi hawataki kukituza, kupandishwa vyeo. Sasa wauguzi wengi wanalalamika kwamba hawajapandishwa vyeo kwa miaka mingi licha ya kuwepo kwa makubaliano ya kufanya kazi au kufanya hivyo. Wamekuwa wakielewana kwamba kila mwaka ongeza hivi, kila mwaka pandisha hawa vyeo, lakini hakuna yule ambaye ameweza kupandishwa cheo, kitu ambacho kimewakasirisha wauguzi na wameamua kuingia kwenye mgomo. Unajua ni kama pale nyumbani, wacha tu niweze kukupea mfano mzuri. Unajua hapa hapa katika hichi kituo chetu tunajadili na tunatoa mifano ile ambayo ipo karibu na sisi. Pale nyumbani mtoto amejisatiti, amefanya bora darasani, alafu muahidi utampea zawadi, ukose kumpea hiyo zawadi, mtakosana na yeye. Is the same way hawa madaktari wamejisatiti au hawa wauguzi wamejisatiti, wamesoma, wanataka kupandishwa vyeo, hawajapandishwa, na ndio maana wamegoma, hawaendi kazini. Lakini Gladys Wanga mara ndio yule Nairobi, kazi ni kushughulikia mambo ya chama cha ODM, hataki kuwafanyia wananchi. Mara ndio yule Kisumu, ndio yule Bondo, ndio yule Siaya, yeye ndiye anatupangia ni nani ambaye ni mzuri, ni nani ambaye ni mbaya. Lakini yeye kwenye kaunti yake uozo unanuka fee. Hilo ndilo tatizo la kwanza, ama ukipenda jambo la kwanza ambalo limeweza kufanya wananchi au wauguzi wamegoma. Namba mbili, Kuna matatizo ya mishahara na makato. Mfano, wauguzi hawa wanalalamika kuhusu makato ya kisheria kutowasilishwa kwa wakati. Mfano, hizi bima za afya ambazo tunatumia, sijui kama wauguzi na wao wanatumia bima ya SHA. Wanasema kwamba yale makato ambayo wanatolewa naitwa aje? Kuna haya makato ambayo maybe ukiangalia kwenye payslip yako kama umeajiriwa na kampuni au serikali unapata kwamba SHA, NSSF pamoja na makato mengine kama vile ya loan. Wauguzi hawa wanasema kwamba yale makato hayawasilishwi kwenye mamlaka husika kwa wakati, jambo ambalo wanasema kwamba linawaathiri kifedha. Mfano, hebu niambie makato kama vile umeenda umekopa loan, kwa sababu nimekueleza kwamba hata Kenya ipo na loan, hata mimi Ezra niko na loan, hata wewe maybe umechukua loan ufanyie jambo fulani. Ni jambo la kusikitisha kwamba ile ukute kwamba ile loan ambayo umechukua hakuna ama badala ya kaunti yale makato ambayo wanawatoza kama vile ya loan yaweza kuwasilishwa maybe kuelekea kwa Hadhi Sacco, hayawasilishwi kwa wakati. Unapata kwamba tena Hadhi Sacco wanachukua simu wanakupiana kuuliza, bana, tulielewana kwamba kwa kila mwezi utakuwa unalipa kiasi fulani cha hela, mbona hakijaweza kuwasilishwa? Haya ndiyo malalamiko ambayo hawa wauguzi wa kaunti Homabay wako nayo, makato hayawasilishwi kwa wakati. Namba tatu, wafanyakazi hawa au ukipenda wauguzi wanasema kwamba kuna hali mbaya ya kazi, ukipenda mazingira magumu ambayo wanayafanyia kazi. Sasa wauguzi hawa wanasema kwamba wanakabiliwa na mazingira magumu ya kazi ikiwa ni pamoja na uhaba wa vifaa na miundombinu duni. Mfano, ukiangalia kwenye hospitali lazima pawepo na mahabara lab, lazima pawepo na vifaa mbalimbali vya mahabara, kwa sababu venye tuko hivi tunaishi na magonjwa mbalimbali, ni vile ambavyo hujaweza kujua. Uhisi vibaya, uende hospitalini, unahitaji kulengwa, kifaa cha kukulenga hakuna. Hicho ndicho kimefanya wameandamana na kugoma. Wamesema kwamba hali duni ya mazingira ya kazi, miundo mbinu, mahospitali ni mabovu, wakati mwingine barabara mahala ambapo wanaelekea kazi ni mbovu, kwenye mahabara ukipenda lab ya hospitali hakuna vifaa vya kutosha, madawa kwenda hapa na pale, na hivyo ndivyo kitu ambacho kimeweza kuwafanya wauguzi hawa kugoma. Vilevile wauguzi hawa wananieleza kwamba kuna upungufu wa wafanyakazi, yaani kuna uhaba mkubwa wa wauguzi. Unapata kwamba muuguzi mmoja anahudumia wagonjwa wengi hadi kipindi ambapo wanapoelekea nyumbani jioni, unakuta kwamba wanabebeshwa ama walikuwa siku nzima walikuwa wamebebeshwa mzigo mkubwa wa kazi. Unapata kwamba daktari mmoja anahudumia wagonjwa wengi, kitu ambacho wanasema kwamba ni vizuri madaktari wengine waweze kuajiriwa angalau wapunguziane mzigo. Lakini Gladys Wanga hataki kuliangalia hilo. Ukiuliza watu wa eneo la Homabay watakwambia Gladys Wanga amezembea kazini, kazi yake ni kukimbia kimbia hapa eti kwamba linda ground na kutuambia kwamba tuimbe two term, ili hali hajaweza kufanya kazi. Na mwisho, wauguzi hawa wanasema kwamba kuna baadhi ya ahadi ambazo waliweza kupewa bado hazijaweza kutekelezwa. Kwa hivyo mgomo huo pia umetokana na malalamiko kuwa serikali ya kaunti haijaweza kutekeleza makubaliano ya awali Na wauguzi, kama vile ya kupandishwa vyeo, kama vile vitu vya hospitali kama vile equipment za hospitali kununuliwa hazijaweza kununuliwa, kitu ambacho kimefanya wauguzi kugoma. Mimi ushauri wangu wa mwisho, siasa ziko mbali, siasa ni mwaka ujao. We cannot continue with the politics since we finished elections 2022 up to 2027. Viongozi ambao wako madarakani wanafaa kuwafanyia wananchi kazi na wala sio kupiga siasa kila wakati. Sijui wazo lako ni lipi?